Shalom, shalom. Ni Pastor Cecilia Ndaki. Nimekuja tena ili tuweze kuchangia neno la Mungu. Na neno la leo tutaangalia ni kwa nini tunaitwa wana. Kwa nini tunaitwa wana? Ni kwa sababu tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Ndio maana tunaitwa wana wa Mungu. Na ili uweze kuwa mwana wa Mungu kuna masharti. Na sharti la kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sharti la pili ni kuishi maisha matakatifu. Unatakiwa kuishi maisha matakatifu ili uweze kumpendeza Mungu, ili uweze kuitwa mwana, ili uweze kufanana na Baba yako aliye mbinguni. Unapokuwa na maisha matakatifu ndicho kinachotambulisha ya kwamba sasa umeitwa, umekuwa mwana wa Mungu. Tutaenda kusoma neno la Mungu linalopatikana katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 19. Utaona ni jinsi gani mtu anayetakiwa kuitwa mwana, ni nini masharti yanayotakiwa, ni kwa sababu gani anaitwa mwana. Asante, nenda ukasome neno hilo, Roho Mtakatifu akutafsirie. Shalom, shalom, tutaonana tena wiki ijayo. Amen.